Kama mtoto wa Mama Selfa na Baba Christopher Malala, wote ambao walitangulia mbele za haki, nikiwa kama mkubwa. Na hapa niko na mke, na kuna watu wale ambao wametoka kwa kina mke wangu, wako mahali hapa. Kwa haraka, kama wako mahali hapo, waje wajitambulishe, waweze kuonekana, na itakuwa ni ya busara.
So wote kujeni kwa mara moja. Wakitoka hapo, tuko na MCA. Poleni, pole bwana MCA, hatukuweza kukutambulisha ulipoingia. Naona uko na wenzako. Wakimaliza hawa MCA, utakuja wewe ndio utakuwa na 5 minutes na any other leader, alafu tuanze kanisa. Kanisa tutaanza exactly at 1, na we have 15 minutes. So madam, please, ujue kwamba hatuna time, eh?
Kanisa andalizi, wenzangu, familia, hamjambo. Mimi naitwa Ann Nafula Wasike, lakini AKA naitwa Bukusu. Nimepoteza. Nimepoteza, hata nilikuwa najiuliza nitakuwa nakuja wapi kuita mama. Lakini wacha Mama Selfa apumzike kwa amani, kwa sababu siku yake ilikuwa imefika. Na hapa niko na Wabukusu wamekuja hapa kutasalamiana tu baba yangu aliyebaki, juu wazazi wangu walikufa. Mama yangu kulingana na Wabukusu hataamka, yuko pale, ameletwa na dada yake, wengine wamekuja hapa, nitapea kipaza sauti baba yangu.
Asanti kanisa takatifu chini ya askofu. Nachukua fursa hii kuleta pole zangu na pole za wenzangu. Sitakuwa mnenaji sana, ila kitu yenye nitafanya, hao wenye wamesimama hawa watapunga mkono kiheshima, wacha tuheshimu madhabahu, pamoja na wale pia ni wasichana wangu, hii ni familia yangu, kwa sababu mimi ndio kiongozi katika ile boma ambayo alipaki, na ninasema vijana wangu, hewani, alafu mrudi mketi. Nina jambo moja la kunena. Mimi kwa jina, sio kwa majina, kwa jina ninajulikana kama Kanzola Martin Mayeku. Mimi natoka Kimilili, mimi ni Bukusu. Nimewahi kuwa meya huko, na hapa nimekuja kulia Basakwa. Nataka niwaambie neno moja. Basakwa wangu tujakutana, lakini nimeumwa sana kwa sababu tumekutana akiwa pale amelala, na yote ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wengi wetu, akiwemo askofu na mimi mwenye ninanena, haujui kifo chako kitakuwa tarehe ngapi na ni saa ngapi. Kwa hivyo langu tu ni kwa ufupi, ninashukuru msichana wangu kwa sababu amefanya nimetembea huku, na kuna neno moja yenye sitasahau kusema. Esie ndi Muwanga, omuo Muwanga, mala khandi omuo Musiteti. Nano ndi mwitala liefu. Esie ndi mwana wa Bwibo khurula Kimilili. Mama wanje arula khushanda, sharula ale ta. Nomanya papa wanje yali niyo babandu bali befyama efinji. Yani nembola efyama efinji malipati, yali nende abakhasi abanji. Lano esie ndi mulala khuo khubaliwo. Ne kwa ufupi ndenyanga khubola mboko, omusiani wanje Kenneth, omusiani wanje Kenneth, ninakuomba baba, unisikize na usikie hili jambo moja tu. Tafadhali, papa ameenda, mama ameenda, kuna wale wacha Mungu huko. Kenneth, ninakuomba hivi karibuni, tafadhali, matanga yamekuwa na yataendelea kukua kwa sababu hata mimi niko barabarani. Ninakuomba uchukue fursa, uje tutembelee, tukajuane kuliko kujuana kwa matanga peke yake. Alafu tuendeleze uzao, ukoo na tujuane kupita hapo. Na Kenneth, Na kupa pole zangu nikisema, wewe kama kijana mkubwa kwa hili boma, shikilia wenzako na gurudumu liende mbele. Kwa hayo mengi na machache yenye sijasema, ewefuyo khubolanga mboko Sifuna aliyo, khulabiye mulio khwafwana inzi, tusiharibike vichwa, tufanane na inzi yenye nafuata maiti mpaka ndani ya kaburi. Tafadhali tupige kura kwa utaratibu.
Asante sana mzee. Bano nabakhana bo mungo muno, na nitawapatia kila mtu dakika moja moja. Nimwakhamenya nde mama Selfa, mama mwakhusungana naye, shimwasungana kawa. Kwa hivyo msalimie tu belibukana, dakika moja moja, MCA kuwa tayari.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jennifer Nyapera. Kabla sijaongea, watu wa Kakamega wasimame, wako wapi?
Sasa mnaanza kuteremka. Wengine mbole.